Peke yenu.
Now, Kilifi Deputy Governor Flora Chibule says that the county has managed to control cholera outbreak as the last case was reported 7 years ago. Now, speaking during the World Toilet Day held at Chonyi area in Kilifi South constituency, Chibule said that the county was well prepared to tackle any health hazard that might arise from the ongoing El Nino rains and urged residents to observe a high degree of hygiene. The Kilifi County Director of Health Services, Dr. Hassan Lili, said that 86% of the county's population is now using toilets, adding that residents in 955 villages had been sensitized through universal healthcare providers on the importance of having toilets or pit latrines in their homes.
Wakenya wote wacha pamoja tuhakikishe ya kwamba malengo yetu ya kwamba tuwe na zero magonjwa yanayohusikana na sanitation yaishe. Tuwe mstari wa mbele, tuwe champions for wash. Mahali kuna marketplaces, mahali kuna mashule na maeneo kama yale, ya kwamba watoto wetu, vijana wetu, kina baba, kina mama wapate mazingira ambayo wanaweza kutumia vyoo vizuri.
We have raised the coverage to 86% as a county, having covered 955 villages in the county. And also during this rainy season, as a county government, we have set up an emergency operations center that are handling responses from the community.
Shughuli kama hizi za kuhamasisha wananchi kwa jinsi ya kutumia vyoo vizuri iwe inafanyika, hatimaye kuweza kupunguza maradhi ambayo angeweza kuwapata wananchi wakazi wa Kilifi.
Hata kama mvua imenyesha hii, lakini upande wangu mimi katika hili eneo sioni kwamba tutakuwa tumetatizika sana.
We are happy Kilifi is assuring us that by 2024, Kilifi shall be open defecation free. And we call upon all the other counties in this republic to ensure that we remove the shame of suffering from diarrhea or getting sick because of diseases we can otherwise prevent by using toilets.
Right, we're taking a short commercial break here on News Desk. We'll be back with more. Stay with us.